Kama ni Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani. Kama ni Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani. Kama ni Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama
Sasa hivi zianze kufanyika video za TikTok, Gen Z, vijana wa Tanzania, kama tulivyoifanya kampeni ya no reforms no election, kama tulivyofanya kampeni ya maandamano, lazima ianze kampeni huko TikTok, Instagram, Facebook. Lazima ianze kampeni ya Watanzania kujiposti kuomba msaada wa Donald Trump. Lazima vijana Gen Z waanze kujiposti kumuomba Trump na Marekani watusaidie. Hii itatusaidia kupambana na kampeni ya Samia Suluhu sasa hivi ya kumdiscourage Trump kutusaidia na vifo vya Oktoba 29. Watanzania inabidi tufanye maamuzi magumu. Sasa hivi hapa tulipo kupata haki ya Oktoba 29 tuna choice mbili tu. Choice ya kwanza, turudi barabarani wenyewe peke yetu, turudi tena tukapambane na risasi za CCM na Samia Suluhu, au tuiombe Marekani isimame nyuma yetu ili tuweze kudai haki, tuweze kupambana bila kuendelea kupigwa risasi. Inabidi tukubali, tukisema tupambane wenyewe bila msaada wa Trump, bila msaada wa Marekani, it means tuko tayari kwenda kuface risasi za CCM, risasi za Samia, huku sisi tukiwa mikono mitupu. Lazima tupate backup ya watu wenye silaha kubwa zaidi ya kwao wao. Lazima tupate backup ya watu ambao wao wenyewe wanawaogopa. Okay, na kitu ambacho sasa hivi kimeanza kunipa moyo for the last 3 days ni kwamba anachokifanya Samia sasa hivi ndio same thing alichokifanya Maduro kwa Trump. Kaanza kumkejeli, anawatuma kina Nape, kina Esther Bulaya na wabunge wake wengine ambao ni batili, ambao wako bungeni kwa damu za Watanzania. Anaanza kuwatuma kumshtumu Trump, kuishtumu Marekani, sijui kuongea shit. Maduro na bunge lake ndio kazi walikuwa wakiifanya kila siku, ilikuwa ni kumkebei Trump, kuisema Marekani hatuogopi, msituingilie, mtuache, kila siku, kama ambacho kaweza kufanya Samia. Siku isiyo na jina, wabunge wale washenzi wale waliamka na Maduro hayupo. Sasa hivi wote wana adabu, wanaleta haki. Same thing, mwacheni Samia sasa hivi afanye kampeni ya kumpaka mavi Trump na Marekani. Hiyo inatusaidia sisi, lakini sisi kazi yetu wananchi, lazima tumpe Trump moyo kwamba sisi wananchi ndo tunataka. Ni wauaji wa Tanzania ndo hawataki wa Marekani waingilie, ila sisi wananchi tuliopigwa risasi tuliozika tunataka msaada. Ni wanapigania uhuru, sovereignty ya nchi, kwamba wasiingiliwe. Uhuru wanaopigania CCM sasa hivi wanapigania uhuru wa dunia kuwaacha waue wananchi wao. Wanataka dunia ikae kimya, ikae pembeni, wao waruhusiwe kuua watu Tanzania. CCM wanachopigania ni uhuru wa kuiba uchaguzi. Wanachopigania ni uhuru wa kuwafunga viongozi wa upinzani. Wanachopigania ni uhuru wa kuteka Watanzania, ni uhuru wa kushikilia nchi illegally. Ndio maana hawataki mtu aingilie. Wanajua mtu asipoingilia, sisi wananchi ni ngumu kupigana nao kwa sababu hatuna bunduki. Wao bunduki wanazo na hawasiti kuzitumia kutuua. Wanajua tukipata msaada wa nje, nchi kama Marekani, vile vibunduki vyao vinapita wapi? Tunawashinda dakika mbili. Ndio hii kitu wanachokipigania. Kingine Watanzania inabidi mkielewe, wanawasema hawa wa Marekani wanataka sijui madini sijui nini. Inabidi Watanzania muujue ukweli. Tokea baada ya Oktoba 29, baada ya ile statement ya kwanza iliyotoka Marekani ya kuyasemea yale mauaji, baada ya ile statement ya kwanza, Samia alichofanya nini? Samia cha kwanza alichofanya ni kujaribu kumlegeza Trump, kuilegeza Marekani, kuwavuta wawe na serikali na watu wache wananchi.
How did she do that? Kwanza alituma lobbying. Hapa Marekani kuna kampuni za lobbying kwamba unaweza kuzipa kazi hizi kampuni zikaenda bungeni, zikaongea kule kwa niaba yako kujaribu kuconvince wabunge wasikilize jambo lako hivyo yani. Tanzania mpaka leo hii tunalipa dola 45,000 kila mwezi kwa kampuni ya hapa Marekani ya lobbying kuwasaidia hawa. Hii kampuni imeshindwa. Okay? Acha hiyo. Samia ametafuta kampuni za Kimarekani, kazipa madili ya madini ninavyowaambia tokea baada ya 29. Kawapa madili ya madini. Sasa hivi kuna kampuni za yani toka kibao zimeshapewa madini ili tu Marekani itulie kwa sababu wamepewa madini ya Tanzania tayari. Kuna kampuni za Marekani zimekubali zile dili zikachukua, lakini bado Trump, bado bunge la Marekani limebaki na wananchi. Ndio unaona sasa hivi wamechanganyikiwa sasa. Ndio unaona sasa hivi CCM wamechanganyikiwa. Kule bunge wamechanganyikiwa kwa sababu Samia alidhani anachohitaji kufanya ni kuwapa wale mikataba ya madini. Alidhani anachotakiwa kufanya ni kuwapa Wamarekani madini ya Tanzania, alafu vile vifo kimya, Wamarekani watakaa kimya, vitapita kimya kimya, hakuna msaada. Sasa imeshindikana. Kwa hiyo Watanzania tukumbuke kwamba Trump ameshapewa ofa ya madini ya Tanzania na amekataa, ameamua kukaa na sisi. Hao sasa hivi wanawasema hao mabeberu ni wabaya. Waongee ukweli, wameshawaofa kiasi gani? Kampuni ngapi za Marekani zimeshachukua contract za madini tokea mauaji, na bado Wamarekani wamegoma, wako na wananchi. Waongelee hilo. Sasa hivi wamechanganyikiwa kwa sababu wameshajaribu kila kitu cha kuwafanya Wamarekani wakae upande wao na sio upande wetu, na imeshindikana. Ndio maana sasa hivi mnaona wamepanic. They have done everything. Kwa hiyo Watanzania msikubali kudanganywa eti Wamarekani wanataka kutusaidia kwa sababu wanataka kuiba sijui nini, wanataka sijui kuiba nini. Yes, ni ukweli kwamba Marekani hawafanyi kitu bure, kuna kitu nao wanataka. Lakini sisi Watanzania tutapoteza kitu gani? Kwa sababu sasa hivi tayari madini yetu sio na nani, anao Mchina, anayo Urusi, anayo Mwarabu, anao nani, wanatusaidia nini sisi? Si bora hizo contract zibadilishwe ziende kwa Marekani, mtu ambaye anasimamia uhai wetu, anasimamia sisi kuonewa. Si bora tuwape wale kuko kumpa Mchina. Mchina ajali, si tupigwe risasi tufe, ajali, yeye anataka madini tu. Mrusi ajali, tupigwe risasi wa Tanzania tufe, ajali, anataka madini tu. Mwarabu ajali, tupigwe risasi tufe, hajali, anataka madini tu. Bora Marekani anataka madini lakini anasimama na wananchi, ni bora huyo. Kwa hiyo tusikubali. Yes, hawafanyi bure, lakini ni bora. Hili ndio taifa pekee ambalo linaweza kunufaika na Tanzania na sisi tukanufaika huko zile mbwa za nchi zingine ambazo zinamruhusu Samia kuua watu, zinaruhusu CCM kuua watu kwa ajili ya madini. That's it.